Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakwenda kusogezea vitu ambao wameweza kufanywa na masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na vipande vingine nje ya 255. So biggest issue ni kile ambacho kimeweza kuhappen kipande cha South Africa pale ambao huko anakaa moja kati ya superstar mkubwa sana kwenye industry na anazidi kuelevate kwa kasi sana, na si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course kwa hivi sasa amekuwa akionekana pia katika movie Young Famous Africa Season 2 na amekuwa akionekana akifanya maajabu sana akiwa yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye huyu of course aliweza kumpata baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz. So biggest issue ambayo imekuja kutokea ni kuhusiana na namna ambavyo mpenzi wake huyo ambaye anaitwa Shakib anaweza kuonekana akiwa katika conversation na Diamond Platnumz kwenye Young Famous Africa, while kipindi cha nyuma bwana alikuwepo katika ugomvi mkubwa sana ambao of course unaweza kutokea kutokana na kwamba Diamond Platnumz anaweza kuonekana kwamba anapiga root sana nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa kwa kuweza kudai kwamba amekuja kuwaona familia yake, lakini nje ya hapo pia wanaweza kufanya challenge ile ya mapose, na hii ikaweza kuzua mgogoro mkubwa sana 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 baina yao na vitu kama hivyo. So imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana. So moja kati ya tatizo kubwa ambayo amekuwa nalo Shakibu bwana ni kuweza kuona kwamba hajafanikiwa kuweza kumpatia mtoto Zari the Boss Lady, kiasi cha kwamba amejaribu kwa njia ya kawaida na right now anahisi anahitaji kuweza kwenda katika njia zingine za utaalamu ili mradi aweze kupata mtoto. Na tunakumbuka kwamba Zari the Boss Lady of course umri wake umezidi kwenda sana sana, akiwa na miaka takriban 45, umri ambao unaonyesha dhahiri shahiri kwamba tayari huyu yupo katika age ambayo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanikisha lengo hili la kupata mtoto, especially kwamba yuko na watoto wengi sana. Yuko na watoto ambao of course kawapata na Diamond Platnumz ambao ni wawili, Tiffah na Nillan, lakini pia yuko na watoto wengine ambao of course aliweza kuwapata na mpenzi wake wa zamani ambao of course aliweza kufariki. So hiyo yote inaonyesha kwamba tayari kwamba ni mtu ambaye ameshakuwa na familia kubwa sana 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 sana. So imekuwa ni issue ambayo inaenda viral sana na kumuumiza sana Shakibu kiasi cha kwamba akaamua kuweza kufunguka kwa Diamond Platnumz ili mradi aweze kupata ushauri na details fulani kwamba ni nini aweze kukifanya ili mwisho wa siku aweze kuachieve ndoto yake hii ambayo amekuwa akiiota kwa kipindi cha muda mrefu ya kuweza kuitwa baba, na baba huyo awe ni mtoto awe ni baba ambaye amepatikana baina yake yeye lakini pia na Zari the Boss Lady. So imekuwa ni moja kati ya scenario ambayo imeweza kutokea na Diamond Platnumz amejaribu kuweza kumshawishi katika namna fulani ya kiutofauti kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kutunza urafiki wao, lakini pia kuweza kuimarisha uhusiano wao baina ya watu wawili, kwa sababu anaamini kwamba nafasi yake ilishapita kipindi cha way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe kwa YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.